SAVP TV, pamoja katika ukweli.
Katika semina ya leo tena, leo tutaangalia madhara ya unyanyasaji wa kingono kwa watoto. Watoto wamenyanyaswa kwa namna ya pekee sana. Lakini napenda nianze kuuliza maswali. Ni wangapi kati yetu sisi tulioketi hapa tunamfahamu mtoto yeyote ambaye amenyanyasika kingono akiwa mtoto? Yaani mtoto au kijana ambaye amenyanyasika katika hali hii ya kingono. Ninaomba mmoja anyoshe mkono ili uweze kusema.
Tunashukuru kwa somo zuri ambalo tumelipata kuhusu unyanyasaji. Lakini ningependa pia kugusia upande wa houseboy au house girl, wale watumishi wa nyumbani. Kuna siku moja nilikuwa nasikiliza kipindi cha radio ATV. Alikuwepo daktari mmoja, ni kipindi cha kinaandikwa Dadas. Basi kile kipindi nikawa nasikiliza, nikasema ngoja nimsikilize daktari huyu anavyosema. Daktari yule alikuwa anaongelea kuhusu watoto. Siku moja, yani yule mtumishi wa nyumbani akapeleka mtoto hospitali, kaagizwa na bosi wake kwamba mpeleke hospitali. Mtoto kufika hospitali, daktari kumuuliza unaumwa nini, anaonyesha zile sehemu zake. Daktari akamuuliza nani anayekufanyia? Ati kaka huyu tuliyekuja naye. Basi daktari akashangaa sana. Siku hiyo aliletewa watoto watatu na wale watumishi wa nyumbani ndio wamewaleta. Basi akawachukua wale watatu akaanza kuwaoji, akaacha sasa watoto. Akachukua wale walezi wa nyumbani au watumishi wale wa nyumbani akaanza kuwahoji. Lakini wale walikuwa wanasema kwamba wanawafanyia watoto vile kwa sababu wazazi wao wanawanyanyasa. Yaani hawatendei wema. Sasa na wenyewe wameamua kwamba kwa vile wale wazazi wanawanyanyasa na wanawatesa, hawatendei vema, ni kugombezwa kila wakati, hata ukifanya jambo jema yeye haoni. Bosi akishafika anasema jinsi anavyotaka. Basi kwa hiyo na wenyewe wametunga sheria yao kwamba si wao wanatutesa, sasa na sisi tutawakomesha kwa watoto wao. Kwa hiyo wakawa wanawafanyia watoto vile, akiwa wa kiume unajua namna ya kumfanya, akiwa wa kike unajua namna ya kuwafanya. Na hawa walezi wa kike au watumishi wasichana wanaowalea hawa watoto, anachukua kijiti anamchomekea, kama ni mtoto wa kike anamchoma. Kwa hiyo nikakuta ni unyanyasaji mkubwa sana. Kwa hiyo nikasema jambo hili hata sisi Waadventista wa Sabato tujiangalie tunavyoishi na hao watumishi wa nyumbani. Anaweza akakufanyia jambo baya kwa mtoto wako, na mtoto yule amewekewa masharti magumu kwamba ukisema tu wewe nitakufanyia hivi. Kwa hiyo unakuta mtoto anaogopa. Jamani, tujifunze maneno ya Mungu ambayo tunayapata leo, kwamba tujue namna ya kuishi na hawa watu. Kumbe wanatunga sheria zao nao pembeni. Na mtoto anaweza kuogopa kukwambia kwa sababu yuko na dada kila siku. Dada ameshamtishia, afanyeje? Au yule kijana amemtishia, afanyeje? Kwa hiyo jamani, tujifunze, tusome neno la Mungu na tuwapende, tuishi na hawa vizuri. Na tukiwatendea mema, watoto wetu watatendewa mema. Lakini tukiwatendea mabaya, kumbe watoto wetu watanyanyasika na hawezi kukuambia. Na anaweza kunyanyasika muda wote. Akitoka huko boarding, akija si atamkuta dada, atamkuta kaka, atamfanyia, anarudi tena shule, hawezi kukuambia. Na pia tuweke mapenzi kwa watoto wetu. Ukiona mtoto anakufatafata sana, unakuta wazazi, mbona wewe leo unanifatafata wewe mkubwa mzima? Tusiseme mkubwa mzima. Labda anataka kusema jambo ili akuambie upate kujua jinsi dada au kaka anavyomnyanyasa, yani wale watumishi. Jamani, tumuombe Mungu sana kwa sababu kizazi chetu hiki ni kigumu. Tunaweza tukajiona kwamba tuko salama, kumbe hatuko salama. Mungu atusaidie sana.
Don't forget to subscribe, to like, share.
And comment.